Na ni muhimu sana mwaka huu kwa sababu ya maisha yako. Ni muhimu sana mwaka huu kwa sababu ya your family. Na ndio maana kama Mungu atakuwezesha na akupatie nafasi kwa hii wiki iliyobakia, maana tutaingia kwa undani na tutaelewa ni nini Mungu anakusudia. Niongezee kidogo sauti. Tutaelewa ni nini Mungu anataka na ni Mungu amependa tuombe vipi. Kwa sababu tunaposema inheritance, tunaweza kusema it's something that can be received from someone who has passed on ama who has died. Urithi huo unapeanwa na mtu ambaye alishaondoka, so anapeana, anaacha will, anaandika kawili, anasema ya kwamba hii mali ambayo niko nayo, kama ni shamba, anaandika sehemu hii heka 2 zitaenda kwa msichana wangu wa kwanza, heka hizi 2 za upande huu zitaenda kwa msichana wangu wa pili, na hii heka ya tatu nyingine 2 zitaenda kwa yule kijana wangu, na ile heka nyingine zitaenda kwa yule kijana wa mwisho. Hii mifugo nitapeleka hapa, huyu ndio atapewa hayo madume, na huyu naye atapewa hizi, na huyu naye atarithishwa hii kampuni, atarithishwa hizi mali, atarithishwa haya mambo yanayoonekana. Huo ni urithi ambao tunapewa na baba zetu watakapokuwa wameondoka. Vitu vya kuonekana, aidha mashamba, mifugo, kampuni na vitu vingine vingi ambavyo wengine tumeachiwa hata tuko navyo. Na ndio maana Biblia pia inasisitiza, inasema hivi katika kitabu cha Methali mlango wa 13 mstari wa 22, inasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba ya mwenye haki. Mtu mwema huwaachia wana wa wana urithi, na mali ya mkosaji huwa ya akiba ya mwenye haki. So mtu mwema anaachaga urithi kwa wana wa wanawake, na mtu mwovu akiba yake inaenda kwa mwenye haki. So inheritance of an evil man zinakuwa na urithiwa na wenye haki, but inheritance of a good man zinaachiliwa kwa wana wa wanawake. So urithi ni kitu cha lazima ambacho lazima tutapewa, lakini urithi uko mara mbili. Kuna urithi ulio mzuri na kuna urithi ulio mbaya. Kuna ule urithi ambaye umepatikana kwa njia sawa. Kwa mfano, baba yako alikuwa na bidii, akahakikisha amefanya haki, akanunua shamba. Sasa alipofariki akawaganyia. Baba yako alianzisha kampuni kwa njia nzuri, alianzisha ile biashara, alifuga ile mifugo akiwa na uaminifu. So kila mali yake iliyopo iko na msingi wa Mungu ndani yake, na ndio maana hata akaondoka ataachia watoto wake. Na kuna urithi ambao ulipatana kwa njia ya dhuluma. Kuna wazazi walikuwa ni mtu shamba wakadhulumu mtu. Na ndio maana nilienda kuambia familia hii, familia baba yao na mama yao walikuwa tajiri na walikuwa na urithi wa mashamba Mombasa, wamejenga manyumba, wameweka mashule. Kila mwana aliyeachiwa yuko na nyumba, mpaka yule wa mwisho yuko na gorofa, anaishi katika bungalow. Lakini urithi ule haukuwa kwa njia sawa. Baba yao alidhulumu watu, na waliodhulumiwa wakasema tuone kama mali ile itawafurahisha. So baba na mama wakafariki, wakaachia watoto, wameandika will, watoto wakafurahia, tumeachiwa mali. Lakini ninavyoongea sasa hii hakuna mtoto ambaye amebakia na bibi wala amebakia na bwana.
Hata mwingine alifariki. Wengine ni walevi, mali walioachiwa hawaionee uzuri, kwa sababu ni urithi, lakini ni urithi mbaya. Uko na maneno ya laana ndani yake, hauna roho ya baraka kwa maisha yake. Na ndio maana ni vizuri sana kuelewa kile ulichoachiwa kilikuwa na msingi gani. Usifurahie kwa sababu una nyumba, una shamba, una kampuni, lakini chunguza msingi wa hiyo kitu, kwa sababu tunapoendelea kufundishana haya mambo ndipo utaelewa kwa nini shida zingine zinaombewa na hazitoki kwa maisha yako. Kwa nini matatizo mengine yanaombewa, umeyatolea dhabihu, umejicommit kwa Mungu, unafanya kila aina ya jambo angalau ubadilishiwe maisha, lakini kila kuchapo, kila mwaka uishapo, unaishi maisha yale yale, unaishi na hali zile zile, kwa wewe kutokuwa na ufahamu. Maana Biblia inatuambia vizuri, nyinyi mlioamini mkikaa ndani ya neno langu mtaufahamu ukweli, na ule ukweli utawaweka huru. So ni vizuri tukishaokoka na kulisoma neno la Bwana na kuishia neno la Mungu, tutaanza kuelewa kuna vitu tunaweza kuwa tumerithishwa, lakini vile vitu tusingestahili kuwa navyo katika mikono, tusingestahili kupokelezwa, lakini tulipokelezwa kwa kutokuwa na ufahamu. Sasa ile familia wanapata shida, magonjwa ya kila aina, ulevi wa kila aina, mauti inatokeaga ya mapema, kwa sababu wako matajiri, lakini urithi ni mbaya, si urithi mzuri. Unawamaliza. Ni kwa sababu gani unawamaliza? Ili mwenye haki aje kumiliki, ili mwenye haki aje kupokea, kwa sababu neno la Mungu ni ndio na amina, ni unabii. Unapoachiliwa haubadiliki, haujalishi utachelewa, lakini kuna siku utafanya kazi na hautajua vile utakuja, utatendeka kwa wakati wake. Sasa urithi ni kitu cha maana na ni kitu cha kuangalia sana. Na pia katika ulimwengu wa kiroho kuna urithi wa kiroho, urithi ulio mzuri na urithi ulio mbaya. Tunaposoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza, I think mstari wa 5, sikia Biblia vile inasema, urithi wa rohoni. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa katika kwanza katika nyanya yako Lois na katika mama yako Eunice, nami inasadiki wewe unayo. Therefore I remind you. Turudi pale tulianzia. When I call to remembrance that genuine faith that is in you, which dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded is in you also. These are inheritance, spiritual inheritance. Kilichokuwa kwa nyanya kikaonekana kwa mama na kinaonekana kwa mtoto. Timotheo amerithishwa roho ya mama iliyotoka kwa nyanya. Baba, unaweza ukachukua kitabu chako na kalamu, keti hapo. Mwana, chukua kitabu chako na kalamu, keti hapo. Mnaona huko nyuma, mwana wa mwana, mpate binti sasa. Mwana wa mwana, binti. Usiseme tumebaguliwa pasa, kwani injili inahubiriwa tu ni ya wandugu. Sasa hatusemi Lois. Imani ya ukweli isiyo na unafiki niliiona kwa baba, Imekuja kwa mwana, na nina uhakika pia iko kwako. Na kama ile imani iko kwako, lazima itakuja kwa huyu, maana ni kusambaza, ni urithi. Sasa this is a good inheritance about spiritual inheritance. Ile roho ya imani ikakuja kwa huyu, imekuja kwa huyu, na naamini pia, maana Mungu anasema I will watch over the first, the second, the third and the fourth generation. Na ndio maana ukisoma First King chapter number 21 verse 1 to 3, Naboth anapigania urithi wa kwao wakati mfalme Ahabu alivyotaka shamba la kwao. Maandiko yanasema kwamba akasema siwezi kupatiana urithi wetu kwa sababu ni mali ambayo alirithishwa. So akakataa na urithi wa kwao. Tuvuke Numbers chapter number 27 verse number 7. Numbers 27 verse number 4. Samahani. Wana wa Israeli wanapigania urithi. Numbers. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wala kwa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zetu za baba yetu. Tuendelee. Basi Musa akaleta neno lao mbele za Bwana. Bwana akanena na Musa akawaambia, tuendelee. Hao binti za Selofehadi wananena lililo haki. Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao, nawe utawapa urithi wa baba yao. Sema amina. So walienda kuclaim their inheritance to the man of God, awaombee kwa Mungu. Na ndio maana this week and the next week we are claiming our inheritance, a good inheritance from our Lord. Maana maandiko yametuambia vizuri, mtoto akishakuwa mkubwa hupewa urithi wake, akiwa mdogo anawekewa urithi wake. Kumaanisha urithi ni kusudi la Mungu, na huu urithi unaweza kuwa mzuri ama unaweza kuwa mbaya, itategemea ni msingi gani umetokea. Na ndio maana ni vizuri sana kuwepo na ufahamu ni nini uliachiwa na baba yako na mama yako na babu yako na nyanya yako na ule uzao wa kwanza, kwa sababu kile ambacho uliachiwa katika ulimwengu wa kiroho ndio kitamanifest katika ulimwengu wa kimwili. Na ndio maana nataka uelewe kila unafanya sasa, wewe kwa macho yako unaonekana kama the first generation. Wale watoto wako watarithishwa kile unafanya, na watoto wa watoto wako watarithishwa kile ulifanya, na watoto wa watoto wa watoto wako watarithi kile ambacho wewe ulianza kufanya. Na ndio maana kitabu cha Ezekieli kinatuambia maneno haya. Ezekieli 18:22. Mbili, samahani. Ezekieli 18 mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi: Je, maana yake ni nini hata mkatumia methali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wanatiwa ganzi la meno? 3. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa kwa sababu ya kuitumia tena methali hii katika Israeli. Turudi tena. Haleluya. What do you mean when you use these proverbs concerning the land of Israel? Say the fathers have eaten sour grapes and the children teeth are setting on edge. Wako wanasikia ganzi. Baba ndo alikula, lakini watoto wameingiwa na ganzi ya meno. Yaani maisha ya watoto ndo yanapata uchungu wa zile zabibu mbichi walizokula. Matendo baba aliyofanya, mtoto ndo anakula hiyo uchungu. Na ndio maana kitabu cha Maombolezo mlango wa 7 mstari wa 5, I think. Maombolezo, Lamentation, haleluya, 7:5.
Baba zetu 5:7 samani. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumechukua maovu yao. We have inherited their iniquities. They sin unto the Lord. Our fathers sinned and they are no more. Wakaturithisha the iniquities, wakaturithisha urithi wa matendo yao kwa ulimwengu wa kiroho. So kile ambacho walitenda hawajavuna matunda yao, sisi tuliobakia. Na ndio maana naongea kuhusu an evil inheritance, kile ambacho uliachiwa katika roho, ule urithi uliopewa, kile ambacho kiliachiliwa kwa maisha yako ni nini? Na ndio maana kitabu cha Exodus kinasemaje? 25, Exodus 20 number 5. Exodus 20 verse number 5. Exodus 20 verse number 5 inasemaje? Inasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatilizia wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao. Amesema vizuri, usivisujudie. Kuvisujudia haimaanishi lazima uliweka kinyago. Chochote ambacho hakiambatani na neno la Mungu ni ibada kwa maisha yako, ni Mungu wako. When you are rebellious, that is your God. You are worshiping rebellious. Sasa anasema the more unakisujudia ama you are rebelling because God is jealous. Atafuatilia maovu yale ambayo ulifanya kwa uzao wako hata kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne. So yale maovu ulianza kufanya kule, hata huyo atavuna, maana ni urithi umepewa, ni urithi ambacho umeachiwa. So we ona kila unafanya unaona tu ni mitani mitani, lakini your generation ndio unaimaliza. Leo unaweza kufurahia yale maisha unaishi kwa Mungu, unaweza kufurahia vile una rebel kwa Mungu, unaweza ukafurahia vile unakuwa disobey to his word. Lakini kumbuka, nilikaa nikajiuliza, kwa nini basi nitese mtoto wangu ama watoto wa watoto wangu, watoto wa watoto wangu kwa kitu ambayo naweza nikaamua kuweka msingi. Nilipopata this revelation, basi afadhali hata nisilete watoto duniani, nikae peke yangu tu, ili nikimalizika urithi huo uishie hapo, pasiwe mtu wa kurithi, pasiwe mtu ambaye ataambukizwa, basi nibakie peke yangu. Hello, praise be to the Lord. Genesis 11:20. Tunaenda pole pole, nitaachia katikati, lakini nitaendelea on Tuesday. Wale mtapatikana, mtakula matunda ya huo ujumbe, mtapokea kitu hapo, mtajifunza jinsi ya kuomba. Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. Sasa this is the lineage of Abraham. Sasa huu ni uzao wa Abrahamu umeanza. Ulianza kwa kamzee kamoja hapo tumeandikiwa kanaitwa Reu. Kakakaa miaka mingapi? 32. Alafu akampata nani? Semu. Haleluya. Miaka 32 akamzaa Semu. Reu. Tuendelee. Tuendelee. Semu akaishi miaka 30 akamzaa Nahora. Miaka imepungua. Delay ya miaka miwili imeondoka. Baada ya 32 kupata wa pili, uzao wake wa pili ukarudi nyuma ukapata by 30 akapata mtoto. Tuendelee. Semu akaishi akamzaa Nahora miaka 200, akiwa na miaka 200 akazaa wana wa kiume na wa kike. Wakati amefikisha 200 years ako na wana wawili wa kike na wa kiume. Tuendelee. Nahora akaishi miaka 29 akamzaa nani? Tera. Delay inaendelea kuondoka. 32, 30 to 20, Eh? 20 ngapi? 29. Imeshuka. Tera akazaliwa. Tera akazaliwa. Tera ni baba ya nani? Tera ni baba ya mtu anaitwa nani? Abraham. Ukiona kwamba hawa watu delays ziko zinaondoka, kumaanisha there is a God walikuwa wana worship. Mungu ambaye alikuwa anavunja delay, Mungu ambaye alikuwa anaondoa mikosi. Lakini Tera alipozaliwa, sikia historia ya Tera kwanza. Joshua mlango wa 24 mstari wa 2. Sikia Tera sasa amezaliwa. Alipozaliwa akajifunza na miungu mingine. Nahora Joshua nini nasema kuhusu Joshua chapter number 24 verse number 2. Yoshua akamwambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu Nahora walitumikia miungu mingine. So Tera alipozaliwa hakuendeleza Mungu wa baba yake aliyekuwa anaabudiwa, akajitafutia another gods. Haleluya. Akaanzisha another gods katika familia. Sasa alipoanzisha miungu mingine, hata maandiko yanatuambiaje? Walipoleta miungu mingine kwa malango pakawa na vita. So vita vikaanzia kwa Tera. Sasa tunaposoma Genesis 11:26, sikia 26 to 30. Genesis 11:26 to 30. Maandiko yanasema Tera akaishi miaka 70, akaanza akamzaa Ibrahimu. Babake Tera alizaa na miaka 20 na ngapi? Kwani hatuna wanafunzi hapa? 29. Tera alipozaliwa akapewa demon inaitwa delay. Akaja kupata mtoto wa kwanza akiwa na 70. Ni nini kimesababisha watoke 29 waende mpaka 70? Kuna mambo walikuwa wanafanya ya kuabudu miungu. Kwa hivyo evil inheritance inaweza kuwa defiled na character ya mtu, na good inheritance inaweza, ama evil inheritance inaweza kucreatiwa na tabia ya mtu, na good inheritance inaweza kuwa defiled pia na tabia ya mtu, na evil inheritance inaweza ikaharibiwa pia na tabia ya mtu. Sasa inategemea wewe maisha yako. Maana Tera alipopata mtoto, alipata mtoto wa kwanza akiwa na 70 years. Tuendelee. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham, Nahora na Harani, na Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uria wa Wakaldayo. Unaona sasa, kwa sababu ya miungu paka introduciwa an early death katika familia ya Tera. Mauti ikatendeka, mtoto wake akafa akamwacha kwa sababu ya kuintroduce another god. Pakatokea mlango mwingine tena. Mlango wa kwanza ulikuwa ni spirit ya delay. Mlango wa pili ulikuwa ni mauti ya kuzika mtoto. Na hii roho ya kuzika mtoto tunaipata kwa nani? Tunaipata kwa Adam na Eve. Adam na Eve alimzika Abel badala ya Abel kuzika baba yake. Na ni nini kilisababisha Adam afiwe na mtoto kwa njia ya kuuliwa na ndugu yake? Kwa sababu kuna kitu walifanya katika shamba la Edeni, wakatolewa. Kwa sababu walialika miungu ya rebellious walipokula tunda ambalo Mungu hakutaka. Akafiwa. Twende Harani akafa, twende mstari wa 29. Abraham na Nahora wakajitwalia wake. Jina lake Abraham aliitwa, jina la mke wa Abraham aliitwa Sarai, na jina la mke Nahora aliitwa Milka, binti Harani, ambaye alikuwa baba ya Milka na wa Iska. Tuendelee.
Na Sara alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Ale roho iliyosababishwa kuabudu miungu mingine ikaanza kuconnect familia na watu ambao wana shida. Watu matasa wakawa connected kwa nyumba ya nani? Ya Tera. The moment unaabudu miungu ama una rebel the word of God, una open milango ambayo sio, ambayo inaleta urithi mbaya. Na ndio maana Tera alipo invite miungu, kitu cha kwanza alikuwa delayed kuoa, kupata mtoto. Cha pili, mtoto wake alimzika. Cha tatu, mtoto ambaye mtoto wake Abraham alizaa, alioa mwanamke ambaye ni tasa. Tasa akaja kwa nyumba ya nani? Ya Tera, akiwa ameolewa na Abraham. Abraham akangojea, sikiza. Tera akamtwaa Abraham mwanawe, Lutu mwanawe Harani, tuendelee. Wakaenda nchini Kanani, wakafika mpaka, tuendelee. Siku ya Tera alikuwa na miaka 200. Okay, sawa. Wacha turuke ile scripture ambayo inataka kwa haraka kwa sababu ya muda. Twende kwa Genesis chapter number 15 verse number 2 to 3. Genesis 15 2 to 3. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa lini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdamaski. Abraham akasema, tazama, ukinipa uzao na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Tuendelee. Neno la Bwana likamjia na kusema, neno la Bwana likamjilia, likanena, huyo hata kurithi, bali atakaye mzaa ndiye atakaye kurithi. Kumbuka Abraham alienda maombini kuomba, kumuuliza Mungu imekuwaje, maana amengojea mtoto lakini hajapata mtoto. Sasa angalia ni lini anapata mtoto. Genesis 21 verse number 5. Genesis 21 verse number 5. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 100 alipomzaa mwana wake Isaka. Sijui kama unanielewa. 100 years. Nani amesababisha, amerithisha mtoto wake anaitwa Tera. Tera aliharibu lineage yao kwa kuabudu miungu. Pakawa na roho ya delay. Pakaingiwa na mauti. Pakaingiwa na mwanamke tasa ambaye ataongeza delay. Sasa ulimwengu wa kiroho, babu yake Abraham alikuwa amepata mtoto na miaka 29. Kumaanisha kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba ile roho iliyokuwa kwa babu yake Abraham ndo ingelitokea kwa Abraham. Umenielewa? Maana roho iliyokuwa kwa babu yake Abraham alizaa na miaka mingapi? 29. Lakini baba yake Abraham akaharibu ile roho. Na alipoiharibu ile roho, ikabidi azae na miaka 70. Na alipozaa na miaka 70, ukija kwa Abraham anazaa na miaka 100. 70 ikaongezeka 30, kumaanisha 30 ndio ilikuwa the will of God. But kwa sababu ya evil inheritance akainheritiwa another 70, ikabidi angojee tena ifike 100 ndo apate mtoto. Sio kama tunaelewana polepole. Sijui ni nini ulirithishwa kwa watoto wako. Ulirithishwa na baba na mama na nyanya. Maana kuna shida nyingine ni urithi. Kweli unatumikia Mungu lakini ni urithi. Abraham alikuwa ni muombezi. Abraham Mungu alikuwa amemchagua. Abraham leo tunamuita the father of faith. Lakini Adam kuna usambazio alisambaziwa, kuna urithi alipewa na baba yake Tera. Na ndio maana kuna watu tuko kanisani lakini tunatembea na urithi wa kwetu. Katika ulimwengu wa kiroho kuna vile tumerithishwa, kuna maisha tumerithishwa, Kuna wengine mlirithishwa magonjwa, na ndio maana kile kiliua nyanya ndio kinakufuata leo. Kile kilimalizana na wajomba na mashangazi ndio kinakufuata leo, kwa sababu ni urithi. Babu yako alifutwa kazi kabla hajaritaya, sasa hii wewe umepewa barua. Babu yako alitimuliwa kwa ndoa, alitimua mke kwa ndoa, sasa hii una mipango ya kutumia huo mke, unataka kumtimua kwa sababu ni urithi. Sijui kama unanielewa. Enda ufanye survey ya kiroho, uulize, mimi katika uzao wangu wa kwanza ulikuwa na tabia gani? Kuna wengine ni walikuwa wamerithishwa evil character, na ndio maana umejaribu kuiacha lakini hauwezi kuiacha kwa sababu kuna mwanzilishi lakini hayupo, alikusambazia. Wewe unakuja unavunja katika jina la Yesu, nakemea, haitaniweza, haitanipinga, lakini haujajua the source ilitokea kwa nani. Na si kwa kuvunja peke yake. Na ndio maana nitakufundisha jinsi ambavyo tutaondoa hizo urithi, kwa sababu kuna vitu lazima utakataa, kuna vitu lazima utakataa, utafunga huu mlango kwa familia yangu, maana ni urithi umepewa. Kama ulipewa shamba physical, pia kuna roho katika ulimwengu wa kiroho ulipewa, lakini ile roho hautaona, utaona matokeo yale maisha, ndio utajua kwamba haya ndio maisha babu aliishi. Vile vile alianza kipara akifika miaka 40, na wewe umeanza kipara na unajivunia tu, unasema babu yangu pia alikuwa kuna kipara hapa, hata mimi kimeanza. Sasa kama kipara kinamea, wewe unafikiri ile laana ndo haitakuwa? Vile babu alipokuwa na miaka 60 alianza kuumwa na mgongo. Sasa hii unaelekea hapo, unaanza kusikia dalili mpaka mguu unaenda ukitetemeka tetemeka, haujui shida nini, umeanza kutwist twist, kumbe ni ile shida ya baba, maana nikaurithi, kamesambazwa vizuri. Sasa twende, Abraham akapiga 70. Twende kwa Genesis 25 verse number 20. Sasa Abraham, Tera amesambazia Abraham. Abraham naye amechelewa, amepiga 100. Isaka akawa mwenye miaka 40, akamtwaa Raheli Mbetheli, Mshami wa Parani, ndugu ya Labani Mshami, kuwa mkeo wake. Tuendelee tu. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mkeo, maana alikuwa tasa. The same spirit ilikuwa kwa Abraham, akasambazia Isaka, naye akakutana na nani? Na katasa. Wewe unashangaa, babu yangu bibi yake alikuwa ni mlevi, baba yangu bibi yake alikuwa anakunywa chang'aa, sasa hivi bibi yako anakujaga na kikombe cha mnazi. Ni urithi. Unajiuliza kwa nini, na unakemea, unafunga kwa maombi, mpaka unamwaga anointing kwa mlango, watu wanateleza kweli, pu pu, hata hakuna pombe hapa, lakini wapi? Urithi. Anaingia nayo, ameiweka kwa mgongo hapa kwa skati ili asiingie, usimuone. Isaka akapokea neema na Bwana akamuitika, maana alikuwa tasa, nawe Bwana akamuitika, na Rebeka akamweka akachukua mimba. Baada ya kuomba, the same thing Abraham alifanya, he prayed. Alipoomba ndio utasa ukaondoka. Isaka tena aliomba, ndio utasa ukaondoka. The same spirit. Sasa hapa uzao wa Mungu umeanza, wameanza kutegemea Mungu. Akaomba akapewa mtoto kwa miaka ninio, akasambaza the same roho, akaomba pia, lakini kuna kitu amekataa kuvunja. That's why unaweza kuwa hapa kanisani umeokoka, lakini kwa sababu haujavunja urithi mbaya kwa familia kwenu, still you are suffering from that inheritance. Kweli umeokoka, maana Abraham alikuwa anamjua Mungu, Isaka alimjua Mungu. Hawa watu wote kina Abraham kina Isaka walikuwa ni watu wa Mungu, kasoro Tera. Hata Mungu akamtafuta Tera, akamtafuta Abraham kwa nyumba ya Tera akamtoa, lakini alimtoa yeye physical ili amtumie.
Lakini ulimwengu wa kiroho, Abraham hakuwa na revelation ya kwamba nimeondolewa kiroho lakini kimwili bado sijaondolewa. Nimeondolewa kimwili lakini kiroho sijatolewa. Na ndio maana kuna watu wamesamehewa dhambi lakini ulimwengu wa kiroho urithi wao bado uko. Kile ambacho kilikuwa kinasumbua dadi, babu, umekuja nacho katika ulimwengu wa kiroho. Umekuja nacho kanisani. Unashangaa kwani shida isikiagi maombi? Kwani pasta hana upako? Upako hauvunji, bali ufahamu ndo unaweka mtu huru. Ule ufahamu ulionao, ile akili ambayo utapata, ile knowledge ambayo itaingia kwako. Kama sasa nakufundisha, ukienda ukikaa, enda uulizie watu wa kwetu walitokea wapi? Kwa nini sasa unajisikia kucheza kalume? Umeokoka lakini unasikia tukisikia kalume, unaanza ngoma dudu. Unaanza mwenyewe tu, alafu unakumbuka nimeokoka kwa sababu babu alikuwa anapenda kucheza kalume. Ndio maana ukisikia kalume oh, unaanza tu. Kalume unaanza, unajisikia tu. Babu alikuwa anapendaga reggae. Ndio maana tuko kwa matatu, ukisikia tu Buffalo na soda unaanza afu na una saa nimeokoka, nimeokoka. In the name shindo shindo. Lakini kuna mzizi wa Buffalo na soda unakufuata polepole tu. Kuna kamzizi kawilo. Ndio maana hata huko kanisani tunaimba inua baba, unaanza lingo. Yaani maana uko na ile roho ya Lingala ya babu. Yokia jirani yako mwambie ulipuliziwa nini na babu. Maana hiyo ndio inakusumbua sumbua. Kuna kitu ulipuliziwa ukarithishwa. Na ndio maana sisi tunaambiwa ruka juu, wewe unaanza kucheza linga. Maana babu alikuwa anapenda kandombolo. Sasa hiyo roho inakuingia. Unasikia tu Alusi Mabele ameingia kanisani huko. Mpaka unashangaa huyu ndugu. Huku muona kuna kandugu kamoja tu pale kwa crusade. Si ulikiona? Ni kupuliziwa. Alipuliziwa mahali. Babu alikuwa kwa mganga. Sasa we kweli alikuwa ni mganga na alikuwa anatembea kauteu, huyo anaenda. Huyo anaenda. Sasa umeokoka, lakini kwa sababu ulisamehewa lakini ukapuliziwa karoho ka uganga. Ndio maana ukiwa kanisani maombi yako die. Mother in law die. Uko mganga lakini haujijui. We ni kuua watu tu, maombi yako ni ya kuua. Father in law die. Mashangazi scatter. Wajomba fire. Yaani kila mtu unaua, unaua kwa sababu ni mganga lakini ameingia na anointing. Sasa anaroga kimwili. Ukisikia Paul anasema mlianza katika roho, mnamalizia katika mwili. Nani aliyowaroga? Hawakuwa kwa baa, walikuwa kanisani. Lakini wakakutana na waganga. Wakarogwa. Waliporoga wakaacha roho, wakaanza kimwili. Geukia jirani yako, maombi yako umelaani wangapi tangu ulipookoka? Jua ni kupuliziwa, ulipuliziwa. Ni urithi. Haleluya. Wewe kitu kidogo ukikwazwa tunaenda mlimani, watanitambua. Watakufa wote. Unaenda unakata fea, unaenda Heaven's Gate ama unaenda Katoloni. Kule Katoloni unaenda, unaweka Biblia kando kwa mti, unaanza asubuhi saa 12, nawaua. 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 Alafu umeandika majina yao. Nawaua. Oh, Josephine utakufa. Utaenda, utaenda, nimekushika. Koo yako ukimeza maji yabakie kwa koo. Kufa. Kohoa sasa. Toa utumbo. Yaani ni mtu anao. Unashangaa huyu yuko anatoa watu utumbo kwa mlima. Sakamo na mfupa wa samaki. Ukila omena abakie kwa shingo. Asiwahi pita. In the name of Jesus. Na uko serious. 4 hours. Die, die, die. Mpaka umetengeneza barabara Katoloni. Mpaka mtu akija sema huyu mtu alikuwa serious na maombi, mahali alikanyagia, kumbe ni uganga uko unafanya hapo. Kwa sababu gani? Ulipuliziwa karoho kaurithi. Nyanya alikuwa mganga, lakini sasa ukaokoka, lakini haukuondoa urithi wa uganga, na ndio maana ukaingia nao kanisani. Sasa wewe ni dai dai tu. Hakuna siku unaombea watu kuokoka. Kila siku watu wataenda tu. Mtu akianika kamba kwa nguo yako, unamfungia mlango. Hata anika hiyo nguo, akipiga pasi ya mke na pasi.
Na hata waianika tena. In the name of Jesus. Watajua mimi ni Bwana aliniita. Geukia mtu tena, muulize umepuliziwa nini? Ni nini ulipuliziwa na urithi wa kwenu? Maana hiyo ndio inakusumbua. Sasa unashangaa. The same man tunapoendelea Genesis 30 verse number 1. Ukifika hata hiyo nini Genesis 25 20 to 26, ukisoma 20, hebu tusome 26 kwanza. Genesis 20 26. Hiyo 25 26. Baada 26 25 26. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake ukiwa umemshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Na Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkeo alipozaa. Unaona sasa, baada ya kuanza kujua Mungu, pokea nyumba katika familia ya Abrahamu imeanza kujua Mungu, delay ikaanza kupungua. Isaka akazaa na 60. 70 akaenda 100, sasa hii inaanza kushuka kwa sababu ya maombi. Ikashuka ikaja 60. Na kutasa ukavunjwa vunjwa kidogo akazaa matasa. Lakini alizaa watoto wangapi? Wawili. Huyu baba wa kwanza hapa Tera hakujali kusudi la Mungu ndani ya maisha yake. Na huyu mtoto wa Isaka aliyekuwa Yakobo na Esau, Esau hakujali urithi aliyokuwa amepewa mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana akauza urithi wake kupitia dengu. Ni roho ilikuwa imestoka kule ikajitokeza ndani ya Esau hapa. Umenielewa? Karoho kakuabudu miungu, rebellious, kakatokea ndani ya Yakobo hapa. Akafanya ujanja na nani? Na mama yake. Wakaja kwa Esau, amejifunika kangozi. Akasema mimi hapa nimekuja. Baada ya Isaka kusema endeni munitengenezee kasupu Esau nije nikubariki, mama yake akasikia. Ni urithi. Ni karoho kanakuja kikibadilisha tu. Akadanganya akasema ni mimi hapa. Mbona nasikia sauti ni ya Yakobo lakini mwili ni wa Esau. Akambariki. Amembariki kwa njia ya ujanja, akapokea urithi kwa njia ya ujanja. Naye Esau alipokuja anasema baba nimekuja. Akaulizwa, kwani ni nani aliyekuja? Basi ndugu zako ameenda na zote. Esau akalia akaambiwa basi nimekupatia wewe, utaenda jangwani, lakini kutakuwa utabarikiwa huko jangwani. Esau na Yakobo pakawa na vita kuanzia majira hayo. Vita vikawepo. Nani alianzisha haya matatizo? Ni huyu mzee hapo Tera. Sasa ili Mungu abadilishe, ilibidi Yakobo apambane na Mungu, apambane na Mungu mpaka akija akizaa uzao awe jina lake limebadilika, haitwi tena Yakobo, anaitwa Israeli. Na ndio maana kuna watu lazima mpambane na Mungu. Mpambane na Mungu kiwango kile, uache ule urithi ulirithishwa. Pasipo kupambana na Mungu utaendeleza hiyo roho. Maana huyu huyu mzee Yakobo akaoa bibi ngapi? Akamwoa Raheli, Lea. Lea hakuwa mpango wa nani? Wa Yakobo. Lea, Raheli ndio alikuwa mpango wa Yakobo. Lakini kwa sababu aliingia kwa nyumba ya Labani akafanya miaka 7 urithi ndo apate mtoto, ndo apate mke. Nyumba ya Labani kulikoko na sheria, mtoto wa kwanza hawezi kuolewa kabla wa pili hawezi kuolewa kabla ya kwanza hajaondoka. Na ndio maana akabadilishiwa usiku, akapewa nani? Lea. Akaambiwa chukua Lea. Walipoenda usiku, akiamka asubuhi anaona ni Lea. Akasema mimi sikufanyia kazi Lea, nilifanyia kazi nani? Nilifanyia kazi Raheli, Rachel. Akaambiwa basi ili umtake tena miaka mingine 7. So kile alichotaka alifanyia kwa miaka ngapi? 14. Delay. Ilibidi ang'ang'ane kwa miaka 14 ndo apate kile anataka.
Nani ameanzisha hiyo sambaza? Ni mzee hapa Tera ndo ameharibu hii lineage. Inapitia matatizo. Iko na Mungu lakini bado inapitia mikosi. Iko na Mungu lakini bado inapitia shida. So ilienda ika-upgrade mpaka mwisho Yakobo amezaliwa hapa lakini ana mabibi wawili. Polygamy ikaanzia hapo. Nani alifungua huo mlango? Kwa sababu ya miungu mibaya. Waliposambaza, unaona inheritance inaenda ikipanua uasi. Ukiwa ni urithi mbaya, unapanua uasi katika familia. Na ndio maana unakuta kuna wengine wakubwa wanavutaga kabangi. Sasa hii wale wamezaliwa wameongeza na muguka. Na wale watakaozaliwa watapiga bangi, muguka plus chang'aa. Na wale wengine watazaliwa watapiga muguka, bangi, miraa, chang'aa, alafu watashika watu ngeta. Inaenda ikiupgrade, inaenda ikikua tu. Wale watakaozaliwa isiposhughulikiwa watavuta bangi, chang'aa, miraa, ngeta plus ukahaba. Nani anaongeza? Kuna mtu alianzisha. Na ndio maana kile unafanya ni kuanzisha, unaanzisha. Unaweza ukakifurahia leo, lakini angalia watoto wako, utawaacha na nini? Ni urithi gani unaotengenezea? Maana maandiko yanasema mzazi mwema huachia watoto wake watoto wake urithi. Sasa hapa Yakobo akawa na mabibi wawili, akawa anarudi kwao. Tayari uadui umetengenezeka hapa katika familia. Hiyo ni roho ilianzia kule uadui. Esau na Yakobo hawaelewani tena. Esau mpaka leo ukisoma katika Biblia tokenda Israeli unaambiwa familia ya Yakobo na Esau hawapatani. Kwa sababu gani? Esau anasema Yakobo aliiba urithi wangu. Yakobo aliiba baraka zangu. Na ni nini kilisababisha Esau asijali urithi wa kwanza? Dengu na njaa. Alikuwa na njaa, akasema nipate nini? Urithi una maana gani? Nikufe sintauacha. Wewe chukua urithi wa mzaliwa wa kwanza nipatie kasupu ya dengu. Dengu hata afadhali pojo. Dengu. Wewe unajua dengu vile zina test. Enda ujaribu. Hata afadhali matembele. Dengu. Hebu geukia jirani yako, mwambie ni dengu gani imebadilisha uzao wako. Mwambie tu, muangalie vizuri. Mwambie ni dengu gani imebadilisha uzao wako. Unajua mwenyewe. Wewe utapambana nayo kwa maombi. Hiyo dengu iliyobadilisha uhai ndani ya maisha yako. Sasa akakuja hapa. Wameacha fitina na vita hapa. Hapa amepata polygamy spirit. Wakati anarudi, twende. Wakati anarudi kurudi kwa nyumba ya baba yake, akafika mahali kwao na mto. Anataka kurudi hapa kwao. Ikabidi avukishe wake zake na mali zake zote, alafu akabakia usiku mzima anamwambia Mungu nibariki, Mungu nibariki. Na hiyo ndio tuko leo. God bless me, God give me grace, God bless my family. Lakini bado uko na urithi wa kwenu. So Mungu alipokuja kwanza akamtegua utego, akamwambia sikuachi. Na ndio maana wote tunaomba. Nimwambia kuna nyimbo usiimbe saa zingine itakufeli. Sitoki hapa usiponibariki, Bwana naomba usiponibariki, sitoki hapa na unamaliza afu unatoka na hakuna kitu umepata, na ulisema utoki. Geukia jirani yako, acha kupulizika wewe. Wewe umetuambia kabisa utoki hapa usipobarikiwa, na baada ume expire huo wimbo unatoka ukiwa hakuna kakitu. Unavunja agano unalianzisha alafu unalivunja mwenyewe. Si usalimie mtu hewani, mwambie Jesus the breath of life. Mwambie I receive life. Alafu mwambie same too. God bless you. Hallelujah. Sasa huyu anaomba bless me, bless me. Mungu alipokuja hakurespond I'm giving you bless. Alimuuliza unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa sababu Yakobo iko na urithi ambao sio sawa. Israeli ndo kusudi la Mungu. Ikabidi aondolewe na urithi wa kwao ili kusudi la Mungu lirudishwe.
Kuna watu lazima ubadilishwe, na ndio maana Bwana akasema mwaka huu is a new garment. Kuna vitu vitaondolewa, kuna urithi wa kwetu utaondolewa, kuna maroho ya baba zetu lazima yanyamaze ili upewe mambo mapya, upewe urithi mpya. Kama unaamini imani yako isije jirani, nasema ishinde huyo jirani imani yako. Halo, ilibidi abadilishiwe jina ndio Mungu aanze kutembea naye kama Yakobo, kama Israeli. That's why, kwa sababu ya Abrahamu aliomba na alimtii Mungu kwa njia ya dhabihu ya kumtoa mwana wake. Alipotii akamtoa Isaka, akapata kibali kwa Mungu. Naye Isaka akatia kazini kutii sauti ya Mungu, akabakia katika jangwa, akapanda mbegu kwa jangwa na ikapata uzao, akawa tajiri. Naye Yakobo akapigana na Mungu, akabadilishiwa jina Yakobo, akaitwa Israeli. Akabakia Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli. Hawa wote kuna vile walifanya, urithi za kwao zikaondoka, Mungu wa kwao akaanza kuabudiwa. Na inua mikono kwa ishara ya kwamba neema ya Bwana ianguke juu yako. Unapotoka katika nyumba hii, Mungu akufunulie ni urithi gani uliopata, ili mbingu ziitike maombi yako. Kama unaamini, inua mikono, sema haleluya, sema haleluya, sema tena haleluya. Haleluya yako iangushe ngome, iangushe maadui, kama vile Mungu alivyopatiana sauti kwa Joshua akisema haleluya, miujiza ilitendeka. Hivyo ndivyo, hivyo ndivyo, hivyo ndivyo. Haleluya yako iharibu pattern ya familia, iharibu inheritance ya familia, iharibu ubaya wa familia, iharibu maovu ya familia. Haleluya, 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 haleluya. Receive your deliverance. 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 Be separated. Hallelujah. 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 Bwana nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue. Thank you, Holy Ghost.